Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari katika somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni gredi ya tatu. Leo hii tutaweza kujifunza mada ya matamshi bora, kwani tutajifunza namna au jinsi ya kutoa matamshi ambayo ni sahihi kwa kutumia sauti za Kiswahili. Basi kwa siku ya leo tutajifunza sauti mbili za Kiswahili ambayo tuna sauti ya kwanza pya, sauti pya, na vile vile tuna sauti vya, sauti pya na sauti vya. Basi tutaweza kupata maneno ambayo yanatokana na sauti hizi za Kiswahili. Na kabla hatujapata maneno, ni vyema tuweze kupata silabi za sauti hizi, na baada ya kutambua silabi za sauti tutaweza kuunda maneno kutokana na silabi. Je, unaelewa vipi silabi? Silabi ni nini? Wewe kama mwanafunzi katika wakati wako umeweza kupata neno silabi ama kusikia neno silabi. Je, silabi ni nini? Silabi ni sauti moja au zaidi, sauti moja au zaidi zinazopatikana katika neno ama zinatamkwa kwa pamoja katika neno. Silabi ni sauti moja au zaidi. Silabi ni sauti moja au zaidi zinazotamkwa kwa pamoja katika neno. Silabi ni sauti moja au zaidi zinazotamkwa kwa pamoja katika neno. Basi nilivyokueleza awali, tutapata silabi za sauti hizi, sauti pya na sauti vya. Basi na kabla ya hapo, ni vyema tuweze kujikumbusha vokali za Kiswahili. Kumbuka silabi vile vile hutokana na sauti na vokali. Kwa hivyo tutapata vokali. Kitu ya kwanza tutapata ni vokali za Kiswahili. Tutajikumbusha manake tumeweza kusoma vokali za Kiswahili katika shule ya chekechea kwenye gredi ya kwanza, gredi ya pili na vilevile tunaweza kujifunza katika gredi ya tatu. Kwa hivyo vokali za Kiswahili tuna A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizo ni vokali za Kiswahili. Basi vile vile tutaweza kupata silabi. Silabi ambazo zinatokana na sauti ambazo tutajifunza leo. Kwa hivyo tutapata silabi za sauti pya ambayo tuna pya. Basi utakumbuka kwamba kwenye lugha ya Kiswahili tunapozungumzia sauti pya, tutaweza kupata kwamba inachukua vokali a pekee. Kwa hivyo hatuwezi sema pie, pi, pio, piu. Maanake tutaweza kuwa tunarudia ile sauti ambayo ni pu. Kwa hivyo katika sauti pya tunayo silabi pya. Kisha tupate sauti vya, tutapata tuna vya. Kisha tuna vye. Basi tutaweza kukosa vye. Hatuna silabi ambayo ina sauti vya ambayo ina vokali i. Kwa hivyo tutakuwa na vyo kisha vyo. Vya, vye, vyo, vyu. Vya, vye, vyo, vyu. Kwa hivyo tutapata kwamba tumeweza kuruka silabi moja ambayo labda ungeweza kuifahamu kama v. Basi v, unaposema v utakuwa umejirejelea ile sauti yako ambayo ni vu. Basi baada ya hapa ningependa tupate mifano ya maneno ambayo yanatokana na sauti hizi. Kumbuka maneno haya tutaweza kuyaunda kutokana na silabi. Basi imetimia wakati ambao tutaweza kutambua maneno ambayo yanatokana na sauti hizi za Kiswahili. Basi tutaweza kupata silabi na kutokana na silabi tuweze kuunda neno. Nina silabi kwa mfano m, pya.
Mpya. Pale nitapata neno mpya. Natumai tunafahamu maana ya mpya. Vile vile tuna silabi vi pya. Pale tutaweza kupata neno vipya. Mfano mwingine tuna silabi vya ke. Basi tutapata neno vyake. Kumbuka vyake, mtu ambaye anamiliki vitu vyake tutasema ni vyake. Kisha tuna vya, mfano mwingine vya ku la. Tunapata neno vyakula. Utafahamu ya kwamba neno vyakula lina silabi tatu ambayo ni vya, ku, la. Kwa hivyo neno vyakula, kumbuka kwamba lina silabi ngapi? Silabi tatu. Vile vile tutapata mfano mwingine vye, ma. Neno ambalo linapatikana ni vyema, kwani vyema kuwa bora zaidi. Vile vile tunapata vyu, ra. Vyu, ra. Kwenye vyu na ra tunapata vyura. Vyura. Nini maana ya vyura? Neno vyura ama nomino vyura hutokana na wingi wa chura. Chura akiwa mmoja, wakiwa wengi tunawaita vyura. Basi natumai tumeweza kupata mifano tu ya maneno ambayo yanatokana na sauti pya na sauti vya, ambayo kwenye sauti pya tumepata neno mpya, vipya. Vile vile kwenye sauti vya tumeweza kupata neno kama vile vyake, vyakula, vyema, vyura. Na vile vile waweza fanya utafiti zaidi ili uweze kupata maneno zaidi na zaidi ambayo yanapatikana ama yanatokana na sauti pya na sauti vya. Basi ningependa tupate mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna maneno haya yanaweza kutumika, namna au jinsi wewe utaweza kuyaweka kwenye sentensi yako wakati unaandika, wakati unasoma, wakati unazungumza na mwenzako. Mfano wa kwanza wa sauti pya au vya katika sentensi: walinunua nguo mpya. Walinunua nguo mpya. Tuna neno mpya ambalo limeweza kutupa sauti pya. Mfano wa pili, walivaa viatu vipya. Walivaa viatu vipya. Sentensi hii ina sauti pya ambayo ni vipya na vile vile ina sauti vya ambayo ni viatu. Walivaa viatu vipya. Mfano mwingine wa sentensi ni kwamba vyura walirukaruka. Vyura walirukaruka. Kumbuka vyura ni wingi wa chura, kwa hivyo wakiwa wengi ni vyura. Walifanya nini? Walirukaruka. Pale tutapata kwamba tuna vyura ambayo imeweza kuchukua sauti vya. Mfano mwingine ni kwamba yeye ana kikapu kipya. Yeye ana kikapu kipya. Yeye ana kikapu kipya. Basi pale tuna neno kipya ambalo limeweza kutambua ama kutumia sauti vya. Mfano mwingine wa sentensi ni kwamba sisi Tulikula vyakula vingi. Sisi tulikula vyakula. Sisi tulikula vyakula vingi. Neno ambalo limechukua sauti vya ni vyakula. Kumbuka wingi wa chakula ni vyakula. Basi sentence hii ina maana kwamba walikula vyakula vingi ambavyo ni tofauti tofauti. Waliweza kula wali, wakakula mandazi, wakakula chapati, wakakula sima. Basi ndio maana anasema ama sentensi hii inasoma ya kwamba sisi tulikula vyakula vingi. Maanake ni kwamba vyakula hivyo vilikuwa tofauti tofauti. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa mfano wa sentensi zetu. Nawe pia waweza tafuta wakati wako uweze kutunga sentensi zako ukitumia maneno ambayo yanatokana na sauti pya ama sauti vya. Basi ningependelea vile vile kukupa zoezi. Zoezi hili utaweza kutunga sentensi. Utatunga sentensi ukitumia maneno ambayo yatatokana ama yanatokana na sauti hizi za Kiswahili ambazo tumeweza kusoma kwa siku ya leo. Natumai uko tayari kwenye zoezi lako la leo. Zoezi lako la leo utatunga sentensi ukitumia maneno haya. Kumbuka sentensi yako iwe sahihi na vile vile sentensi yako isiwe refu zaidi ambayo itaweza kuharibu lugha yako ya Kiswahili. Basi sentensi ya kwanza utatumia neno vyombo, kisha ya pili utatumia vyao. Tatu, tunga sentensi ukitumia mpya. Sentensi yako ya nne utatumia vipya na ya mwisho tumia neno vyema. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza matamshi bora kwa kutumia sauti pya na sauti vya. Asante sana kwa muda wako na uwe na wakati mwema.